Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine Muislamu anapata mtihani wa kufiliwa na mzazi wake au mtoto wake, ndugu yake au rafiki yake, jirani yake au kiongozi wake au yoyote wake, na akatamani au akapewa nafasi hasa ya kumwombea dua. Nini hukumu ya jambo hili katika Uislamu? Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Tauba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma kana linnabiyya walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu ulil qurba, haiwi kwa mtume wala wale waliomwamini Allah kuwaombea msamaha wale washirikina wasiokuwa Waislamu, hata kama watu hawa watakuwa wako karibu na wao. Na katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, zara nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabra ummihi, alizuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaburi la mama yake. Fabaka wa abka man haulahu, akalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wakalia wale waliokuwa pamoja na yeye. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, istadhanta rabbi fi an astaghfira laha falam yuadhin li, nilimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili nije nimuombe msamaha mama yangu, lakini sikujibiwa. Wastadhantahu fi azura kabraha faadhin li, na nikaomba nije nimzuru kaburini kwake, hilo nikajibiwa. Fazuru alqubura fa innaha tudhakiru almauta, basi zuruni makaburi, kwani kufanya hivyo kutawakumbusha kifo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina mambo mawili muhimu sana ambayo tunatakiwa tuyafahamu. Jambo la kwanza, hairuhusiwi kwa Muislamu kumwombea dua asiyekuwa Muislamu baada ya kufa kwake, kumwombea msamaha kwa Allah, hata kama alikuwa na mema kiasi gani, hata kama wewe uko karibu kiasi gani. Kama ingelikuwa nafasi hii ipo, basi angelipewa Mtume, na Mtume hakujibiwa, sembuse mimi na wewe. Kwa hiyo usione huyu ni ndugu yangu, huyu ni mama yangu, huyu ni kiongozi wangu, huyu sijui alinifanyia mema, ukainua mikono kumu. Hapana. Lakini ikiwa ni kwenda kuzuru, hii inaruhusiwa. Waweza ukenda ukaona hili ndio kaburi la mamangu, hili ndio kaburi la babangu, hili ndio kaburi la ndugu yangu, hili ndio kaburi la kiongozi wangu. Kwa kwenda kuona tu unaruhusiwa, lakini sio kwa kumwombea dua. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuyafahamu yale tusiyoyajua na atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.